Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtofautisha na viumbe wengi katika viumbe viloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ana akili na kuweza kuitumia ile akili kwa namna atakavyo yeye yule mwanadamu. Mungu amemwatia khiari, itumie utakavyo, hajakufanya wewe lazima ufuate vile atakavyo yeye. Amekwambia mimi nataka uende namna hii, lakini akili yako akakuatia uweze wewe kuwa na tahakumi, kucontrol, kuipelekesha vile unavyoona kwamba je, hivi ndivyo. Sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio umma wa mwisho katika umma ambao kwamba uliochaguliwa katika binadamu wote, tukajaliwa sisi ndio umma utakaokuwa mwisho. Lakini ndio umma peke yake tumebahatika kushinda umma wote waliotangulia. Makusudiwa ya kuwa na akili ni kuweza kujua matukio na kupata somo katika matukio. Yoyote yule anaona mabadiliko ya mambo lakini asipate mawaidha, asipate darasa, asipate mazingatio ndani yake, huyo tutamwambia akili yake haijamfikisha pale patakiwapo. Na ndiyo kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwekea hoja kila yule mwanadamu ambaye kwamba aliompa akili akamwambia, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara wajaakumun nadhir. Sisi hatukuweza kuwapa umri wa kiasi cha kuweza kuwedheka, kwa sababu twaletewa haya matukio tofauti tofauti. Lengo na makusudiwa ni tupate mazingatiwa, tupate somo, tupate faida, tupate kuwedheka. Leo taa zimezima, kila umuonaye alalamika, hakuna wifi, hakuna neti, hakuna kazi, siwezi kutengeza hichi, siwezi kufanya hichi. Na pengine mwingine asema hakukaliki joto, mwingine atasema sina uwezo wa kupika, wapikao kwa kutumia spaki. Lakini somo kubwa ambalo kwamba tunatakiwa sisi tulisome, hizi ni taa za kuja na kuondoka. Kuna nuru ya uhakika ambayo kwamba yatakiwa wewe usiikose mwangaza kama huo. Leo hapa duniani Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekuja kushuhudia kuna kitu chaitwa solar system, mwangaza ambao kwamba watumika kupitia jua. Yule ambaye kwamba betri zake ziliwahi kuchaji, hivi sasa hana tatizo, ya halalamiki, taa zaendelea kama kawaida. Lakini yule ambaye kwamba betri zake ni mbovu, au yule ambaye kwamba halikuwa hana sola, kama sisi ona hapa msikitini tumekaa giza, Hakuna spika leo, hakuna chochote kwa sababu hatuna sola. Sema ungekuwa msikiti una sola, ungekuwa saa hizi waendelea vizuri, au ungekuwa mathalan kuna mbinu mbadala. Suala ambalo kwamba tunataka tujiulize, tuna kaburi Mwenyezi Mungu amejalia sisi tutakwenda kuingia. Je, kaburi kama hili lataka kunawirishwa kuanzia sisi tukiwa hai, lataka kutiwa mwangaza, lataka kutiwa taa ambayo haitokatika. Je, tunavyo vifaa vya kutosha ambavyo kwamba vitaweza kutusaidia tuishi kwenye makaburi yetu na taa? Na cha ajabu ni kuwa umma kama hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Mola wetu ni mwangaza, Allahu nuru samawati, na kitabu chetu ni mwangaza, faaminu billahi laqad jaakum min Allahi nurun. Mtume wetu ni mwangaza, laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun, mwangaza. Alafu Qur'ani ikajaliwa ni nuru, tulipoambiwa tumwamini Mwenyezi Mungu na mtumi wa nuru alladhi unzila maa, na nuru iliyoteremshiwa yeye naye ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu ni nur, mwangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nur, mwangaza, na Qur'ani ni nur. Lakini suala tujiulize, je, sisi twaishi katika maisha ya mwangaza? Twaiona haki, twayaona mema, twayaona mazuri, na lengo na madhumuni liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur. Mtume swalla sallam ametumilizwa, Qur'ani imeletwa. Lengo la Qur'ani na lengo la mtume ni moja, kututoa sisi kwenye giza, giza la shirki, giza la masia, giza la dhambi, giza la machafu, giza la mabaya, giza la dhulma, giza la kutukiana, giza la kukatana, giza la kudharauliana. Haya yote ni magiza. Je, sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma ambao kwamba ulibahatika ukapata kitabu, ukapata Mola wao ni mwangaza, mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwangaza, Qur'ani yao kitabu wanatumiliziwa wao chote ni mwangaza. Kwa nini umma kama hunu uishi kwenye giza? Utakuta akili bado haijatambua twatakiwa tuishi aina gani na tuishi namna gani na twendapo ni sehemu gani. Lao mmoja wetu atakaa atizame kwa mtazamo wa busara, aangalie kwa macho ya ndani, kwa nini akose mwangaza wakati yuko katika miangaza mitatu ambayo kwamba haina kufifia? Allahu nurun, na mtume ni nuru sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Qur'ani ni nuru. Lakini giza twalitafuta sisi wenyewe. Ikiwa giza la dunia la tupa tabu, ikiwa giza la masaa fulani la tupa shida. Leo kila mmoja atatafsiri tafsiri yake yeye, sijui kumetokea nini, watuzimia tu taa hawa. Lakini kuna mtu wewe wamlaumu amekuzimia taa, kumbe na wewe mwenyewe umejizimia taa. Hii taa hii siyo ya uhakika, hii taa hii haitokufuata. Lakini kuna taa na mwangaza ambao kwamba ni muhimu, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani, akatwambia yauma tara almu'minina walmu'minati, kuna siku hiyo ya Kiyama utawaona wale muumini walioishi katika imani ya kisawasawa, wa kiume na wa kike. Nuruhu yas'a nuruhum baina aydihim, yas'a Nuruhum, ule mwangaza watembea mbele yao. Ajabu, kuna watu wengine wapenda mwangaza wauweke nyuma. Mmoja ni wale wapenda kutoa sadaka, wakasema nikifa fanyeni kadhaa. Ya nini utanguli tochi uiweke nyuma? Mwangaza huwa mbele yako. Mwenyezi Mungu amesema yasaa nuruhum, hutembea nuru yao baina aidihim, mbele zao, wa biaimanihim, na upande wa kulia wote kuna mwangaza. Natija bushrakumul yawma, mwapewa bishara siku ya leo ya kitu gani? Jannatin, jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzul azim. Yoyote asotuma nuru hapa, asochuma nuru, asotafanya mambo ya kumpa mwangaza, itakuwa hali ni kama ile aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wataambiwa wenzao kama leo mtu zingine umwambia mtu, hebu niashie na mimi taa, hebu niashie na mimi kitochi, hebu niashie na mimi simu yako. Hii hali yatuonesha kiyama pia kuna watu watasema undhuruna naktabis min nurikum, tusubirini na sisi tupate kupata mwangaza wenu. Gari langu halina taa, wate nitakufuata nyuma. Hakuna msaada hapo, ataambiwa qila rji'u waraakum faktabisu nura, rudini tena duniani. Na haiwezekani. Sisi huu mwangaza tulinunua tukiwa duniani kwa amali njema, kwa kusamehe alonikosea, kwa kutosababisha ugomvi katika familia, kwa kutotia fitna baina ya watu wawili, kwa kutopenda kusengenya, kwa kutodhulumu, kutokuchukua haki za watu. Kule duniani sisi tulishehenesha, tulichaji betri zetu vizuri. Leo mwangaza nilokuwa nao mimi siwezi kukupa, lakini mimi naweza kukupa jambo moja tu, qila rji'u waraakum, rudini duniani. Haiwezekani mtu tena kurudi. Wawaona wenzako waishi katika mwangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia yauma la yukhzi Allahu alladhi, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Kuna siku Mwenyezi Mungu hatomukhizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatompa khizaya. Khizaya ni kuona kuna mambo wewe ulikuwa umeyafanya hayana uzito wote, leo waambiwa ulifanya jambo kadhaa, ulifanya jambo kadhaa, ulimdhulumu fulani, ulimsengenya fulani, ulimfitinisha fulani, ulikataa kumsamehe fulani, ulikataa kumsaidia maskini fulani. Mwenyezi Mungu hatompa mtume khizaya. Walladhina amanu, na kila yule alioamini imani ya kisawasawa maa, pamoja na mtume. Hawa watakuwa wako kwenye hali gani? Nuruhum yas'a baina aidihim, ni mwangaza tu uko mbele yao, kwa sababu duniani waliishi katika mwangaza wa kufuata sunna za mtume swalla sallam, wa kuzikuza na kuziadhimisha na kuzitukuza na kuzithamini sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na kudharau dunia wa zaharataha, na pambo lake. Kuna watu sababu kubwa yao ya kuingia motoni ni kuadhimisha dunia. Sababu kubwa. Kwa sababu gani? Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuna watu siku ya Kiyama watainuliwa mbele za watu, fatatasakata luhuma wajihim, zitaanguka nyama za uso wao. Waambiwe watu waulize wana nini hawa? Wakaambiwa haulai kanu yuadhimuna ma haqqara Allah, hawa walikitukuza kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakukitukuza, nao ni dunia. Hamu yao dunia tu hao, kila kikao fikiria dunia tu, hajipangia akhira hata kitu kimoja. Angalia watu wema, angalia watu ambao kwamba wameitukuza akhera, watu ambao kwamba walikiipangilia akhera, watu walikuwa wakiitamani akhera, watu ambao kwamba walikiijenga akhera. Wasemaje? Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana.
Wao washapewa nuru, lakini wanamuomba rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Na usifikirie kwamba siku ya Kiyama wewe ikiwa hukuishi kwenye nuru hapa duniani utaipata. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Ikiwa duniani hukuipata nuru, hapa akhera huwezi kuipata kabisa. Angalia wewe waishi katika nuru, waishi katika miangaza. Mwangaza tunaokusudia si wa jua, si wa taa, si wa tochi, ni mwangaza wa imani, imani iliyokuwa sahihi, mwangaza wa taa, kufuata taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na giza la uhakika si kuzima taa. Giza ni kuwa wewe waishi uko kwenye dhulma, wewe waishi umenyanyasa, wewe waishi umepokonya, wewe waishi umedanganya, wewe waishi umegombanisha, wewe waishi una masia, waishi una mukhalafa, umemkhalifu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio giza. Na angalia umuhimu wa nuru, kuwa na nuru. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika dua zake kila asubuhi kabla ya kuswali alfajiri, akiomba dua, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi qabri nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa fi sha'ri nura wa fi lahmi nura wa fi jasadi. Yani Mtume akiomba nuru kila alfajiri kabla hajaswali, akiomba nuru kitu kimoja baada moja, masikio, mato, mdomo, ulimi, moyo, mpaka mwili mzima. Umuhimu wa Mwenyezi Mungu akuruzuku nuru. Kwa hiyo ndugu zangu, hii hali tuionao ya giza na watu kusikitika ndiyo hali itakuwa kiyama. Usisikitike duniani ukasikitika na akhera. Na yule anayejua uhakika wa giza hasikitiki na giza la dunia, hasikitiki kabisa. Lakini giza linalotisha ni giza la akhera, ni giza ambalo kwamba hata ule akupendaye ukimwambia ni said undhuruna naktabis min nurikum, msubiri na mimi ngalao nione. Qila, Mwenyezi Mungu amjalie yeye hatakujibu kamwe. Qila, kuna mwingine atakuwa malaika hukujibu, irji'u warakum. Yeye huyo alichuma nuru duniani, mbona wewe ulikuwa umezubaa? Mbona wewe ulikiambiwa ulikuwa huyatii mambo maanani? Kwa hiyo kama wataka rudi, na hakuna wezao kurudi. Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Jawabu qala kalla, haiwezekani tena, yataka kurudi. Angalia Mwenyezi Mungu katika sura nyingine asema wanadamu watasemaje? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, natamani na mimi kama nilitanguliza niliyafanyia maisha yangu vizuri. Maisha yako wewe, si ulikiishi vizuri, ulikuwa na magari mazuri, ulikuwa na nyumba nzuri, ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa na cheo kizuri. La, kumbe maisha si haya, maisha ndo haya sasa baada ya kufufuka. Yaqulu ya laitani yatadhakaru linsanu wa anna lahu dhikra, atakuwa aedheka, lakini yako wapi, iko wapi nafasi tena ya mawaidha? Iko wapi nafasi ya kujuta? Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu tuangalie namna gani tutatuma nuru kisawasawa hapa, hasa itufae kesho akhera. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.